Mimi nashangaa na hawa ndugu zangu wakisema ati Ruto amefanya kazi. Hata ukiangalia mtu anasema Ruto amefanya kazi, mwenyewe kwanza hata hana nyumba. Anasema Ruto amefanya kazi. Mwenye anatuambia Ruto amefanya kazi, ukimuuliza ni kazi gani ya Ruto amefanya, ati amejenga bridge. Hiyo bridge ilijengwa na Uhuru Kenyatta. Ama ni Ruto alijenga hiyo? Si Ruto alijenga hiyo bridge, ni Uhuru Kenyatta.
Ni serikali yenye ilikuwa.
So yeye akiingia hapa ilikuwa malizie ile kazi ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, ndiye achukue kazi yake aendelee. Si ni kweli? Swali utauliza kesho. Tukiendelea, sisi watu ya ODM, kuna ile ODM halisi na kuna ile ODM bonoko. Hamwezi enda kukawana viti, inaenda site moja. Sisi tukiangalia kama watu wa Western, watu wa Western tumeumia sana. Kwa sababu ukiangalia ile time Umaru kijana alikuwa akuwe rais, nani alimfuruta nyuma? Raila Odinga. Si ni kweli? Raila ndiye alifanya Umaru kijana kuchaguliwa kuwa rais. Hiyo 97. So tukikuja kuangalia hii mambo ya ODM, hii ODM hatujui inatoka wapi ikienda wapi. Hii vitu kukawana inakawanga chami zote. Hawezi kukuja kuchukua vitu sita upeane kwa chami moja, ukuja uchukue sijui kiti moja upeleke sijui wapi. So ukiuliza huyu William Ruto anafuata na ndugu zetu wa kutoka Nyanza. Kama Raila Amolo Odinga mwenyewe hawakumvotia akakuwa rais, huyu Ruto ndio ataamka kwenda kupika. Sasa kutudanganya. Sisi msimamo yetu ni moja na agenda tu ni moja. Hatunanga kusema ati agenda hatuna, msimamo ni one term. Ukiangalia chama ya ODM, hii ODM mtu akiinuka aonekane, wanawezanga kukata huyo mtu miguu. Wamepima wakaona Babu Owino atakuja kuumiza watu wengine hapo mbele. Ndio maana wanafuruka Babu Owino. Wameangalia Sifuna, wameona Sifuna huyu mtu ako shupavu, wanakuja kumkata miguu. Na ndio maana sisi tumesema tumeteseka sana na hii chama ya ODM. Hii ODM imetutesa zaidi. Tumekula tia sana juu ya hii ODM. So tukiona hii ODM vitu wanafanya, mtu anasema tunataka power. Hatuwezi kaa bila power. Anajiita yeye ni youth leader. Ukiangalia watu wanafuata William Ruto, ukimuuliza agenda hana. Kama huyu Chalangu, ukimuuliza agenda yake ni gani? Hana agenda, anakuambia tu weka mawe.
Hiyo ni mbaya.
Anakuambia tu ni mbaya. Hiyo ndio agenda tu Jalasi anakuanga nayo. Hana agenda huyo. Sisi hatuwezi fuata watu kama hao. Ukiangalia huyu jamaa anaitwa Senator Cherargei. Yeye kitu amefanya kuona za kaunti yake imemshinda. Sijawahi ona barabara inakaa shamba kama niliona huko Nandi. Barabara ni mbaya zaidi. Lakini huyo jamaa anasemanga ati Kalenjin Warriors. Unashangaa huyu ni kiongozi ama ni huyu mtu aliokotwa wapi? Sisi tunataka mtu akisimama pigana na masuala ya wananchi. Usitetee tumbo yako kwanza. So hii watu wa ODM wale wanaenda huko ni tumbo yao wanatetea. Ukiangalia mama Gladys Wanga amesumbua mpaka deputy governor ali resign sababu ya kusumbuliwa. So ukiangalia magavana wengi wanafuata William Ruto akisema two term. Hao watu kwanza ni corrupt. Anajua akikaa kando atafunguliwa mashtaka. So lazima ajifiche hapo kwa rais, aimbie hapo, aimbie hapo ndio faili yake isifanye nini? Isifunguliwe. Si ni kweli? Sisi tunaambia William Ruto, kama ni kufanyia Wakenya kazi, fanya kazi kila mahali. Kwa sababu jamii yetu ya Western tumeteseka zaidi. Hii barabara imeua watu wengi zaidi. Hii barabara inaunganisha nchi tano. So kama ni kujenga SGR kupeleka mizigo, mbona ungefuata reli ya kitambo? Ukuja uzungushe reli, uzungushe, uzungushe, iende itokee Kisumu. Hiyo ni maendeleo. Hiyo ni kusaidia site moja, site nyingine umetenga. So kama rais wa nchi, sisi tunakuomba tufanyie kazi kwanza, shuka juu ya gari, rudi chini tufanyie kazi. Ikifika time ya kupanda juu ya gari utapanda, si ni kweli? Lakini uko juu ya gari, ikifika time ya kupanda juu ya gari utashuka chini. Nilisikia mtu akiongelea mambo ya Talanta. Hiyo Talanta, ile kitu ilikuwa imepitishwa, ilikuwa 35 billion. Huyu jamaa kukuja ikaongezwa 10, ikafika 45. Ile pesa inafaa tulipe ni 100. So tutakuwa tunaumia, unaongezewa Kenya mzigo ama unapunguza? Sio ni kutuongeza mzigo. So vitu zingine ukiongea, kwanza fanya research.
Ndio kuja ukituongelesha tunajua ni nini unaongea. Usikuje kutupikia hapa handout. Sisi uzuri ya hii bunge yetu ya Westland hatukubalingi handout. Si ni kweli? Wewe ukikuja na point yako ile tukiona ni ukweli tutakupea time. Lakini ukikuja na propaganda tutakataa. Ukiangalia mambo ya SHA haifanyi. Mimi nimekuwa na mgonjwa. Kwenda kulipa nikaambiwa SHA haifanyi. Tunaambiwa SHA inafanya. Inafanya zaidi zingine haifanyi. Thank you, Mr. Speaker.
Asante.